Naam, tunahesabu saa wala sio siku, sio? Wanasema hayawi hayawi huwa kesho ndio siku ya siku. KBC WorldCupIkoKBC. Karibu sana katika Darubini Wikendi, Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Senegali El Hadji Diouf ambaye anaipigia upato Teranga Lions kutamba kwenye kombe la dunia nchini Qatar licha ya kutokosa huduma za mshambulizi Sadio Mane. Na wakati huo huo, pombe haitauzwa kwa mashabiki kwenye viwanja vinane nchini Qatar baada ya FIFA kubadilisha sera zake kabla ya michuano hiyo kuanza. Fainali za kombe la dunia zitaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na redio zote za KBC.
Aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Senegali El Hadji Diouf anaipigia upato Teranga Lions kutamba kwenye kombe la dunia nchini Qatar licha ya kukosa huduma za mshambulizi Sadio Mane. Mane ambaye ni nguzo muhimu kwa Senegali hatashiriki kipute hicho cha kombe la dunia baada ya kufanyiwa upasuaji wa mguu. Mabingwa wa bara Afrika Senegali watacheza mechi yao ya kwanza ya kundi A dhidi ya Uholanzi siku ya Jumatatu kabla ya kukabiliana na wenyeji Qatar na Ecuador.
حبيبي، شكرا لك. مع السلامة.
Diouf ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Senegali kilichofuzu kwa robo fainali ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2002 amesisitiza kuwa kikosi cha sasa kina uwezo wa kuandikisha matokeo bora licha ya Mane kukosa michuano hiyo. Aidha, Sadio Mane alisaidia Teranga Lions kunyakua kombe la bara Afrika mapema mwaka huu na vilevile kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia. Wakati huo huo, pombe haitauziwa mashabiki kwenye viwanja vinane nchini Qatar baada ya FIFA kubadilisha sera zake kabla ya michuano hiyo kuanza. Awali, pombe ilitarajiwa kuuzwa katika maeneo kadhaa yaliyotengwa katika viwanja hivyo licha ya kuwa na sheria kali za uuzaji wa pombe katika taifa hilo. Hata hivyo, wale walio katika maeneo ya biashara katika viwanja hivyo wataruhusiwa kununua pombe. Kipute cha kombe la dunia kitaanza kesho kwa mchuano kati ya wenyeji Qatar na Ecuador. Fainali za kombe la dunia zitaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na redio zote za KBC. WorldCupIkoKBC.